Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Azma yenu ya kujadili na kujifunza ubunifu katika huduma za maktaba za kidijitali itakuwa chachu ya kuwarahisishia wananchi kupata maarifa na habari sahihi kwa wakati na kuongeza uwezo wa kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazojitokeza katika jamii na kwa mtu mmoja mmoja. Ni vyema kila mmoja wetu kuhakikisha anaitumia fursa hii vizuri kwa kujifunza na baadaye akawe mtendaji mzuri wa kuyafikia malengo ya kongamano hili katika kuboresha utoaji wa huduma katika maktaba zenu. Ni wajibu wenu kuwekeza katika elimu na ubunifu ili kubaini vyanzo mbalimbali vya taarifa na maarifa vilivyopo kwa ajili ya kuboresha huduma za maktaba katika mfumo wa kidijitali. Nafahamu kuwa wapo baadhi yenu bado wanayo tabia ya kuogopa mageuzi. Ni lazima wakutubi mbadilishe tabia hii ya woga na muanze kuwa na ari na kiu ya kupenda mageuzi muhimu. Vinginevyo mtabaki kuwa majeruhi, jambo ambalo hatupendi kuona linatokea. Miongoni mwa malengo yenu Chama cha Wakutubi Tanzania ni pamoja na kuwaunganisha wanataaluma ya ukutubi kama ambavyo tunashuhudia hapa leo, na pia kukuza ushirikiano wa taasisi wanachama katika utoaji huduma za maktaba na kuboresha viwango vya huduma za maktaba. Aidha, serikali inaendelea na azma yake ya kujenga maktaba kuu na ya kisasa katika eneo la Maisara ambayo itakidhi viwango vya kimataifa ikiwemo huduma za kidijitali kama ilivyoelezwa na Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwa sasa ujenzi huo upo katika hatua za kuandaa michoro na baada ya muda mfupi ujenzi wake utaanza rasmi. Kadhalika, serikali itajenga maktaba kwa kila wilaya ambazo zitafungamana na utoaji wa huduma kwa jamii husika.
Katika juhudi za kuboresha huduma za maktaba, tumejipanga kuhakikisha kuwa tunaimarisha mifumo ya kidijitali ili kuwezesha upatikanaji bora wa rasilimali za elimu na taarifa sahihi kwa wakati mijini na vijijini. Mheshimiwa mgeni rasmi, bodi yetu ya huduma za maktaba inatumia mfumo wa kidijitali kwa sasa. Kwa kushirikiana na wizara, tayari tumeshapokea rasimu ya mfumo mpya wa kidijitali kwa uendeshaji wa maktaba ambao unalenga la kurahisisha zaidi usimamizi wa vitabu, ufuatiliaji wa matumizi ya maktaba na kuboresha huduma kwa watumiaji.
Makutubi hawa wanazipongeza serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kwa juhudi zake za kuendelea kupanua sekta ya elimu. Elimu bora hutegemea vifaa bora vya kufundishia. Wakutubi hawa watafundishwa na kuhamasishwa kutumia mbinu mbalimbali za kuwajengea uwezo katika masuala ya kutoa huduma bora na kuingiza ubunifu katika huduma hizo. Lakini mkutubi anahitaji vifaa na kuwezeshwa ili kuweza kufanya kazi yake. Anatakiwa kuwezeshwa kielimu ili aweze kuimudu kazi yake. Kazi ya TLA hiyo ni mojawapo kubwa ambayo tunaifanya, na kuwepo kwetu hapa ni utekelezaji wa hilo.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.